Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Moja ya mwanasiasa ambaye anashambuliwa kweli kweli na vyama vingine ni Zitto Kabwe. Zitto Kabwe amekuwa akishambuliwa na watu wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akiwemo Godbless Lema, lakini pia Zitto Kabwe huyo huyo amekuwa akishambuliwa na wadau mbalimbali wa siasa kutoka hapa nchini Tanzania. Lakini Kigogo 2014 pia ameamua kumshambulia Zitto Kabwe na kumtamkia maneno mazito kweli kweli. Kigogo kamtamkia maneno gani Zitto Kabwe? Utakwenda kufahamu ndani ya video hicho. Kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbali mbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, watu wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wao wamesema kwamba hawashiriki uchaguzi. Lakini kwa upande wa chama cha ACT Wazalendo wao wanashiriki uchaguzi. Hivyo Zitto Kabwe yeye anaendelea kupiga kampeni kama kawaida. Kigogo katika ukurasa wake mtandao wa Instagram kaposti picha ya Zitto Kabwe na kisha akaandika maneno haya, mimi nayanukuu: huto mkuta anatafutwa na polisi. Huwezi kusikia watu wasiojulikana wakimuinda wala huwezi kusikia ana tatizo lolote kisiasa. Yeye ana uhakika wa kuwa mbunge kila unapofika muda wa uchaguzi. Ukifanya naye kikao, taarifa anazifikisha mapema sana kwa wanaomtumia. Anaitwa Zitto Zuberi Kabwe, mwanasiasa dalali na mtu hatari kwenye siasa za unafiki na uchumiaji tumbo. Hivi sasa zimebakia siku chache tu kuelekea uchaguzi, tayari ana uhakika majimbo 30 yakipungua sana 20. Hiyo yote ni kwamba asiungane na yeyote anayetaka kukwamisha mipango ya wamiliki. Mwisho wa kunukuu. Kwa maana yake kwamba huyu Kigogo 2014 ameweza kumsemea Zitto Kabwe, sababu Zitto Kabwe hivi sasa yanaendelea zake na kampeni kama kawaida. ACT Wazalendo inaendelea kushiriki uchaguzi kama kawaida. Sasa hawa wanasema kwamba Zitto Kabwe ni dalali wa siasa, yeye ana uhakika majimbo yake 30 mpaka 20. Lakini pia wanadai kwamba Zitto Kabwe anatumika na wamiliki. Je, hiki ambacho Kigogo amekiandika katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram, maoni yako ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comment.